Yaliyo mema. Ni katika pendo lako Yesu nimeomba na kushukuru. Amina.
Ya dunia hubembeleza tena yanavutia, ni matamu ukiyatenda, tena ndugu yafurahisha. Ya dunia hubembeleza tena yanavutia, ni matamu ukiyatenda, tena ndugu yafurahisha. Lakini tambua, tambua na mwovu, yeye hubembeleza ili apotoshe watu, kwa mambo hayo ni ubatili, kwa mambo hayo kumbe ni ubatili. Lakini tambua hayo yatokana na mwovu, yeye hubembeleza ili apotoshe watu, kwa mambo hayo ni ubatili, kwa mambo hayo kumbe ni ubatili. Tusipende hii dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akipenda dunia hawezi kumpenda Mungu. Tusipende hii dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Mtu akipenda dunia hawezi kumpenda Mungu. Lakini tambua, tambua na mwovu, yeye hubembeleza ili apotoshe watu, kwa mambo hayo ni ubatili, kwa mambo hayo kumbe ni ubatili. Lakini tambua, tambua na mwovu, yeye hubembeleza Toshe watu kwa mambo hayo ni ubatili, kwa mambo hayo ubatili.
Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwakaribishe katika ibada ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu maana amekuwa pamoja nasi toka mianzo ya program hii mpaka leo siku ya Ijumaa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa niwakaribishe wakati huu tuweze niwashukuru wanakwaya wa, nimeambiwa ni Together in Christ. Bwana wabariki sana. Yes, mmeimba vizuri, mmekuwa nasi katikati ya wiki mara nyingi. Kwa kweli nami nimependezwa nanyi. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe kitabu cha Kutoka 12. Kitabu cha Kutoka 12. Kuna concept ndogo nitaidrive tu kwa muda wetu, alafu itatutosha kwa leo. 12 kuanzia fungu la kwanza. Bwana akanena na Musa na Harun katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka katika siku ya 14, usisahau hilo neno 14, ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, usisahau jioni pia. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya milango, miimo miwili, na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena hii ndio usisahau kabisa, na mboga mboga zenye uchungu. Baba na Mungu wetu, kuwa nasi katika tafakari ya asubuhi hii, kwa jina lako Yesu, amen. Basi unaweza tu kufunika Biblia yako. Sasa rafiki zangu, tumekuwa tunajifunza habari za Musa katika nyakati mbalimbali ambazo Mungu alimtumia. Sasa dhimu yetu ni ile ile, The Song of Moses, ama wimbo wa Musa. Jana nilijaribu asubuhi kuelezea namna ambavyo Mungu aliongeza neema na rehema kwa mtu kama Farao. Nikawaambia mapigo 10 yale yote hayakuwa vita kati ya Mungu na Farao, bali ilikuwa neema ya Mungu kwa taifa la Misri. Haleluya. Kwa hiyo wito wa Mungu ulikuwa ni kumuokoa Farao pamoja na wana wa Israeli.
Nikawaambia namna Mungu alivyotengeneza neema kwa kina Nebukadneza, neema kwa wengine wengi, ndivyo hivyo hata neema ya Mungu ilifika kwa Wamisri. Mkiwa mnasoma Biblia, usisome kwa miwani inayokuonesha kana kwamba Mungu alijali taifa la Israeli kuliko mataifa mengine. Haiko hivyo. Usije ukafikiri ya kwamba kwa sababu waliitwa Waisraeli basi kwa Mungu alikuwa kama marastibon. Hapana. Ni kweli Mungu aliwatumia kwa misheni maalum, lakini misheni ya Mungu ilikuwa kuwatumia taifa la Israeli kuwaokoa ulimwengu mzima. Ndio ilikuwa misheni ya Israeli. Kwa hiyo hata Israeli kuingia Misri ilikuwa iwe wokovu wa Wamisri kupitia Israeli. Vivyo hivyo Mwisraeli kokote alipokanyaga ilikuwa ni hivyo. Sasa hata wewe Mwadventista Msabato, Mungu kukupa nuru ya kweli haimaanishi anatupenda sisi kuliko wengine. Sio sawa. Kadri Mungu anavyotupenda sisi ni upendo ule ule anaowapenda watu wa dini zote, isipokuwa ametuchagua na kutupa ujumbe maalum ili tukauhubiri ulimwenguni kote. Kwa hiyo priority ya kupewa kipaumbele cha ujumbe maalum, na utagundua ya kwamba wewe na wengine wote mko sawa, mnatofautiana sehemu moja tu, utume wako ni wa pekee. Muadventista ukimuondolea utume maalum aliopewa, wewe ni wa kawaida kama wengine. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke ya kwamba Mungu anapotupa utume na ujumbe maalum haimaanishi sisi ni wa thamani sana. Sisi tukikutana na wale, mimi kuna lugha kwangu huwa hazinipendezi. Uwezo ukaniambia si huyu ni mtoto wa mama mdogo, mama mdogo haukamzi. Sisi ni watoto wa baba yule yule. Kuna chama mdogo wala mama mkubwa. Mwai kuwa pale. Kwa hiyo unapomuona mtu wa dini nyingine anapita mbele yako, sisi wote ni watoto wa baba yule yule. Yaani kiufupi sisi ni wale wale na ni ndugu wale wale. Isipokuwa katika maisha ya dunia haya Mungu anatupa tu mission katika njia tofauti. Lakini kimsingi ni kuokoana wale wale. Huyo avae kanzu, huyo avae suti, huyo avae kitu gani. Sawa, hizo lugha zinaweza zikawepo kwa namna ya kutafuta lugha yenu ya kuwasiliana, lakini kimsingi kwenye implication sisi wote ni wana na binti za Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Sasa Musa kwenye wimbo wake, wimbo wa Musa una maneno mengi sana. Nitajitahidi kama nitasimama tena mahali hapa, nitajaribu kuchukua ule wimbo wa Musa, nijaribu kuutafutia hata staili ya kuuimba, ili na nyie mkautunge kwa namna yenu mnavyoweza kuimba. Muelewe muktadha wa wimbo wa Musa ulikuwaje. Wimbo wa Musa una portion mbalimbali. Una portion ya toka kuzaliwa kwake, una portion nyingi nyingi hapa mbele mpaka portion ya mwisho anapokabidhi kijiti kwa Joshua. Kwa hiyo una portion mbalimbali anazoziimba na zote Mungu alizitengeneza makusudi. Sasa sikiliza kwa makini. Wakati wana wa Israeli wakiwa kwenye mission ya mwisho mwisho kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu aliwapa utaratibu wa nini cha kufanya. Moja ya taratibu Mungu alizowapatia akawaambia, chukueni mwana-kondoo asiye na hila wala asiye na mawaa, nendeni mkamchinje. Na akawaambia ya kwamba mtamchinja siku ya 14. Sasa nisikilize kwa makini. Siku 10 zilikuwa ni siku za kawaida ambazo wana wa Israeli ilikuwa sio taabu kwao. Walizitumia siku 10 kuandaa tu mwana kondoo, kuwa pamoja naye na kuandaa hiyo shughuli yao na vitu vya namna hiyo. Lakini siku 4 zinazoongezeka hapa zilikuwa ni siku za maandalio ya mnyama wa kafara, kwa zile sheria na taratibu Mungu alizoziongoza ya kwamba awe mtu asiye na hila, asiye na mawaa, asiye na changamoto yoyote. Maana walichukua mbuzi ama mwanakondoo asiye na kilema, asiye na tatizo, ambaye ni perfect, aliyenona vizuri. Kwa hiyo hizi siku 4 zinazoongezeka ni siku za kufanya examination. Kwa lugha ya Kiswahili ni kama siku kama za kutazama uhalisia na uzuri na utimamu.
na ukamilifu wa mnyama huyu wa kafara. Hizi siku 4 zinazoongezeka ni sawasawa na siku, kama mnakumbuka Yesu alivyokamatwa siku ya kwanza kwenda msalabani. Hiyo siku sio hiyo hiyo kwamba ndio alipigwa mjeledi, sio hiyo hiyo siku ndio Yesu aliwekwa msalabani. Alichukua siku 4 kamili, ambazo ndizo siku 4 hizi hizi mwanakondoo alikabidhiwa kwa wana wa Israeli wamuandae kwa ajili ya kafara. Huyu mwanakondoo anayewatoa Waisraeli Misri kwenda Kanaani ilikuwa ni picha halisia ya huduma ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawatasema tulipaka kwenye miimo ya milango damu ya mwanakondoo. Watasema kwa muktadha wa uelewa wao, lakini wewe Mwadventista wa sasa utaelewa damu iliyofanya malaika wakaluka mlango mmoja kwenda mwingine ilikuwa sio damu ya kondoo, ni damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sasa kinachotokea, ukiacha hilo, wakapaka tena kwa kutumia isopo, ndio walikuwa wanaiweka, wanaenda wanapaka. Ni isopo ile ile ambayo ndio wale jamaa waliweka siki wakampandishia Yesu juu ya msalaba. Najaribu kwenda haraka sana. Concept namba 3 ni masaa ya jioni ndio walichinja huyu mwanakondoo. Masaa ya jioni kwa taifa la Israeli ni hours in between, ni masaa ya kuanzia saa 9 alasiri. Masaa yale yale ambayo ndiyo masaa Yesu aliyokufa msalabani, saa 9 alasiri. Na kwa nini Yesu alikufa saa 9 alasiri? Maana alikufa siku ya Ijumaa. Mafarisayo wote saa 9 ikifika ndipo Sabato imeingia. Kwa hiyo hawaruhusu mtu awe msalabani kuanzia saa 9 kwenda mbele. Ndiyo maana saa 9 ilipofika Yesu naye akakata roho. Kwa hiyo utagundua depiction ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani na depiction ya Yesu Kristo huduma ya msalaba ni kitu hiki. Hivyo kisa cha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani hakitofautiani na kisa chako na mimi kutoka kwenye maisha ya dhambi duniani kuurithi uzima wa milele. Wao wakisema tumemshinda Farao, sisi tutasema tumemshinda Shetani. Oh, hebu wanaonielewa nipungie mkono namna hii. Nataka mnielewe, mpate concept mahali hapo. Hili mkisikia ya kwamba wao wanahubiri Kanaani tunaenda, sisi Kanaani yetu sio kama ya kwao. Ya kwao ilikuwa duniani mahali fulani imekuwa pressed. Sisi tukiimba Kanaani tunaimba mbinguni kwa Baba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wao ulikuwa ni mwanzo wa huduma, lakini sisi tunakamilisha huduma yote. Ukiwaambia wana wa Israeli twendeni mbinguni hawakuelewi, wenyewe wanaelewa Kanaani. Lakini sisi hatutaki Kanaani za duniani, sisi tunajua mbinguni kwa Baba. Na ndio maana nisikilize, mshiriki wa Magomeni, tamaa yako haitakiwi kukomea kwenye vitu vya dunia hii. Tamaa yako inatakiwa kwenda mbali sana kuuwaza ufalme wa Mungu aliye hai. Tamaa yako inatakiwa kufika mahali ambapo hata vya duniani usipovipata katika ubora wake, moja la Mungu aliye hai ulipate katika ukamilifu wake. Haina haja ya kuteseka na vya duniani uvikose na vya uzima wa milele. Sasa ukiangalia hizo process zote, Mungu anasema mumchinje, na wakamchinja, na walivyomchinja walimuoka. Nafikiri mmesikia kumuoka walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanamchinja yule mnyama, wanaingiza kama mti mrefu ndani, wanatengeneza moto, wanamuoka akiwa mzima mzima bila kuvunja mguu wala mikono. Kwa hiyo anaokwa mzima mzima, damu inatoka yote, anakaushwa vizuri, alafu wanamla yule mnyama. Kwa nini wanamuoka vile? Concept ni kubwa, naomba niivuke kidogo, yenyewe nina kazi nayo kesho. Sema amen. Naomba niivuke, niitunze kidogo. Maana alitakiwa kufa bila kuwa na waa lolote, bila kuwa na kilema chochote. Labda nirahisishe tu, hata kifo cha Yesu msalabani, Yesu alikufa bila kuwa na kilema cha kimwili wala rohoni. Hakuwahi kutenda dhambi yoyote, without defect.
Na hakuwahi kupata shida yoyote ya kimwili, kwa sababu Wayahudi waliamini ukiwa kilema wa mguu umelaaniwa, ukiwa kipofu wa macho umelaaniwa, ukiwa mfupi wa kimo Wayahudi waliamini umelaaniwa. Na ndiyo maana hata Zakayo mtoza ushuru waliamini anaongoza kwa dhambi kubwa mbili. Moja ni mfupi wa kimo amelaaniwa, pili ni mtoza ushuru anayefanya kazi na Warumi. Kwa hiyo Yesu, nina ushahidi 100%, Yesu alikuwa mrefu sana. Namba mbili, hakuwahi kutenda dhambi duniani. Namba tatu, hata mwili wake haukuwa na shida wala ugonjwa wowote. Ndiye mwanadamu aliyeishi duniani, na ukimpeleka hospitali ukimpima, hana ugonjwa wowote, hata minyoo. Magomeni hamjambo. Nyie ninajua mko hapa, mko sawa, lakini tukienda kuwapima nyie vipo, kuna malaria za chini chini hapa, kuna viminyo minyo ambavyo havieleweki, bakteria za kutosha, mpo tu hapa. Lakini Yesu ulikuwa ukimsikia umpeleke hospitali umpime, haukuti chochote, maana ni mwanakondoo aliyekufa bila waa lolote. Nataka nikwambie, wokovu wako ulihitaji kuthibitishwa na mwanadamu asiye na dhambi yoyote ile. Ndio maana namshangaa sana mshiriki ambaye anakoseshwa raha na amani na mwanadamu wa kawaida. Unakosea, maana wokovu wako haujathibitika kwa mwanadamu huyu, haupo. Hata awe na cheo namna gani, yaani mwanadamu hata awe na title inafika kule, as far as ni mwanadamu wa genealogy ya Adamu aliyeanguka dhambini, huyo ni mtu wa kawaida sana. Tunaye mtetezi wetu mmoja tu, Elda, ambaye hajawahi kuigusa kitu kinaitwa dhambi na aliishi maisha ya ukamilifu na ndiye mwenye haki ya kutoa hukumu kwa wanadamu, si mwingine ni Yesu Kristo peke yake. Wengine sisi tumepewa kukaripia, kuonya, lakini tuna mipaka ya hukumu. Awezaye kutenga magugu na ngano ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kupewa nafasi ya kuwa kiongozi, kupewa nafasi ya kuongoza wengine, kupewa nafasi ya kuwaombea ama kuwaelekeza hakumaanishi wewe tayari ni mwema kuliko wao. Haijawahi kuwa hivyo. Sasa mwisho, Mungu anawaambia nendeni mkale yule mwanakondoo na nyama isilale, mkisha mla vizuri ile damu pakeni kwenye miimo ya milango yenu. Kwa hiyo wakawa wanaenda wanapaka damu tu, wanaenda zao kulala. Ndiyo concept ya Passover ikaibuka. Malaika wa Bwana wakija wakitazama damu imepakwa kwenye mlango, hawatazami damu. Naweza nikaenda mbali kama mwanazuoni nikasema probably walivyokuwa wanafika kwenye ile milango hawachunguzi damu. Palipo na damu walikuta Yesu anawaambia Passover, hapa ninatawala kwa jina la Bwana. Sema amen. Ni Yesu mwenye ruhusa ya sisi kuurithi uzima wa milele. He is our passport. Sasa mwishoni Yesu anawaambia mkiwa mnakula, kuleni na mboga mboga zenye uchungu. Here is my concept. Kwa nini anawaambia wale na mboga mboga zenye uchungu? Sasa wanazuoni wengi wa kithiolojia wamejaribu kuresearch ni mboga gani ambayo huenda ilikuwa chungu kwa wakati huo. Wengi kwa Ancient East, kwa mazingira ambayo wana wa Israeli walikuwa, inasemekana kwa asilimia nyingi ni mboga fulani inaitwa mnavu. Wanaoijua wanipungie mkono namna hii. Inasemekana mnavu ndiyo mboga yenye uchungu iliyopatikana kwao kwa wingi kwa wakati huo. Kwa hiyo Biblia inaposema bitter herbs, hasa issue inakuja, tuna nyama ya kuoka hapa, imechomwa hapa. Unatuambia tule nyama ya kuchoma na mikate isiyotiwa chachu, alafu na mboga chungu kwa wakati huu. Implication yake ni nini? Maana tukila nyama tunafurahia, tunasherehekea ushindi, lakini hii mboga yenye uchungu inakujaje katikati ya sherehe? Concept yake ni moja ambayo nataka uondoke nayo asubuhi ya leo. Walipokula mboga zenye uchungu, zilikuwa na maana moja tu, ziliwakumbusha magumu na mazito walioyapitia wakiwa Misri. Wanapokula zile nyama na uchungu wanaouona, waone ya kwamba kutoka kwao Misri yalikuwa ni mazingira magumu na machungu na ya maumivu makali, lakini wamefuzu na kuondoka kwenye ule mji kwa sababu moja tu, neema ya Kristo Yesu aliye hai. Mwisho rafiki zangu, neema ya Mungu inakukumbusha juu ya maumivu magumu uliyoyapitia, lakini kwa sababu ya haki ya Kristo wewe leo ni mshindi. Aliyeokolewa kwa neema ya Bwana siku zote hukumbuka hakufaa na kustahili. Mnanielewa watoto wa Magomeni? Hana kiburi wala pride. Tuna washiriki leo ambao wakishapata hii nafasi ya kuonekana ni bora, wanasahau hata Mungu alikowatoa. Mimi nawapa changamoto asubuhi ya leo, don't forget, usisahau kabisa ya kwamba kuna wakati ulikuwa ufai na ulikuwa wahovyo, ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Ndio maana Mungu anawaambia kuleni na mboga mboga zenye uchungu. Kumbukeni ya kwamba nyie mlikuwa watu wa ajabu kwenye taifa la Misri. Mlibeba matofali, mlizidishiwa kazi, mlikuwa hamna thamani, lakini naliwatafuta mimi mwenyewe. Wimbo wa Musa unaelezea maisha ya Musa na neema ya Kristo inayoonekana toka kuzaliwa kwa Musa. Anaenda mpaka kuchunga kondoo, ni Mungu anamfuata. Anaua Misri, anafanya dhambi ya mauaji. Mungu anamwambia nenda kule kule, nitakuwa kivuli kwako. Anamrudisha, analeta taarifa kwa Farao. Mungu anasimama katikati yake. Maisha ya Musa ni maisha yaliyogubikwa na neema ya Mungu peke yake. Mtumishi bora wa Kristo ni yule anayeamini popote alipofika sasa ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Mshiriki bora ni yule anayeamini chochote anachokimiliki ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Tusimame. Rafiki zangu, kulikuwa kuna haja sana ya wana wa Israeli kula mboga mboga zenye uchungu katikati ya nyama iliyookwa. Wasifurahi sana wakasahau hawakustahili kuipata furaha ya namna hiyo. Naomba niwaambie ndugu zangu wa Magomeni na wale mnaotufuatilia online, kuna vitu Mungu ameruhusu tumepata kwenye maisha haya, lakini sincerely hatukustahili kuvipata. Kuna heshima leo tunasimama Magomeni tunaheshimika, lakini ukweli uko wazi, hatukustahili kupewa heshima hiyo. Kuna mama yuko ndani ya ndoa, jamani, hakustahili hata kuolewa yule mama, hakustahili. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, humuhifadhi kila mmoja wetu. Kuna mtu anaitwa baba kabisa, watoto wanaamka wanasema baba shikamoo. Lakini laiti Mungu angemweka wazi, hakufaa kupewa jina hilo la thamani. Ila ni neema ya Kristo Yesu aliye hai. Kuna mtu akisimama hapo anasema elda, mzee wetu wa kanisa, jamani mzee wetu ubarikiwe, lakini laiti mngelijua hakustahili kuitwa hata mzee. Lakini kwa sababu neema ya Kristo yatosha, inatubeba. Waliookolewa kwa neema ya Yesu Kristo huyu hukumbuka ni watu wasiostahili siku zote za maisha yao. Ni watu ambao hata wakipanda vyeo vya duniani na wapi, siku zote wao husema hatukufaa. Hata wakifanya vizuri hapa mbele ya mimbari, siku zote kauli yao hatukufaa, ni neema ya Mungu basi. Ikawe kauli yenu watoto wa Magomeni, yoyote mema Mungu atakayowatendea na mahali popote atakapowafikisha, wimbo wenu ni neema ya Mungu aliye hai. Tusogee mbele tuombe. Together in Christ, na wakaribisha tuwaombee pia. Rafiki zetu hao wana safari, wanaenda makambi jioni. Tutakuwa na ombi maalum pia kwa ajili yao.
Sogee mbele tuombe pamoja. Na kutia moyo na rafiki yetu ulioko online. Moja ya vitu vinavyoleta sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai ni kusema hatuwezi chochote, ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Together in Christ, sogeni hapa. Basi tutapiga magoti pamoja, na nyie huko tutapiga magoti pamoja. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, asante kwa asubuhi ya leo. Imekuwa ya baraka sana. Na ninyenyekezwa kusema hata niliyepewa maiki hii, Baba, sikustahili. Ni wewe unayestahilisha watoto wako. Tunaonekana wa thamani na wa maana mbele za macho ya wanadamu. Hiyo yote kwa sababu ya damu yako ya msalaba. Programu uliyoianza toka taifa la Israeli mpaka sasa. Nasi wana Magomeni na wale wote tunaofuatilia online tunaungana kusema ni kwa neema ya Kristo peke yake. Uliotupa mali ni kwa neema. Wenye afya bora ni kwa neema Yesu. Wenye vyeo ni kwa neema. Wenye pesa ni kwa neema. Baba, kwa sababu ni neema yako yatubidisha, sifa na utukufu vikurudie Mungu aliye hai. Ninaomba yeyote ambaye unamuona amepiga magoti na hata ukimtendea lolote gumu, zuri, kubwa, atabaki kusema ni kwa neema yako Mungu aliye hai, mtendee asubuhi ya leo. Lolote analoliomba linalomuumiza moyo wake, aliyeko online, aliyeko hapa, Baba, watendee wote wale wanaosema Mungu ni kwa utukufu na kwa neema yako peke yako. Together in Christ wana program ya kwenda kwenye kambi. Baba, ninawaweka mikononi mwako kwa sababu wanaenda kutangaza ujumbe wako kwa neema ile ile. Basi neema yako iwafunike njiani na wafike salama, wakafanye kazi ya kukuwakilisha wewe na warudi salama Magomeni. Sifa na utukufu vikurudie wewe milele na hata milele, kwa jina lako Yesu, amen.